Haijafika huko. Nafikiri maneno na jicho langu yanafanya watu wasinifikishe huko mahali pa kuto violence na nini, lakini nakuwa mkali kweli kweli, na ukali wote yani unatokea kila mara na, ni kwa sababu tu hutaki watu wachezee haki yako. Sio.
Nachoweza kusema ni kwamba nafikiri hii ni moja kati ya kolabo ambazo ni kubwa sana. Nimeona jina kaandika kwa moja ya kolabo kubwa Afrika. Na nafikiri kamaanisha kitu sahihi kabisa. Lakini yote na yote, mimi nitumie tu fursa hii kumpongeza huyu jamaa kwa sababu huyu jamaa ndo mwenye hiyo vision. Alikaa akaona kwamba kuna umuhimu wa sisi wote kutokea katika track moja, akiamini ya kwamba itakuwa kubwa na itabadilisha picha nzima ya mziki au hata kuleta mapinduzi, revolution kwa ujumla. Kwa hiyo visionary ni huyu hapa ambaye ameona hiyo kitu. Matunda tumeona, track ina kama siku 3 tangu imetoka, lakini impact ni kubwa na sehemu zote watu wanatuma salamu au feedback zote ziko positive kwamba hey, unyama unyama unyama, flames flames flames, moto moto, hatari hatari. Kwa hiyo big up kwa hilo. Kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba hii collab imekuja kama kuja kuwa remind watu kwamba art itaendelea kuwa art. Cha msingi watu tu waifanye na waendelee ku have fun nayo basi, nothing else.
Mkito ndo amefinance project nzima na project haikuwa ya mtu mmoja. Kama ingekuwa Mkito amefinance project yangu peke yangu, pengine ingekaa kwenye akaunti yangu. Sasa kuondoa controversy kwamba unaiweka kwenye akaunti ya nani, ya AY, ya Fid au ya kwangu, bora umpe ambaye ameweka hela kwenye hiyo project nzima, ambayo ikawa yani swala la kuweka kwenye akaunti ya Mkito ilikuwa rahisi, na kama ni mapato unaweza kujua kabisa kwamba hii video imeingiza hela ngapi kwa sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni mgawanyo wetu kimikataba sisi na Mkito ambao tumeshakubaliana, na haijalishi kwamba video itakaa wapi, mapato yake yatakuwa yanaonekana, na swala la utekelezaji wa mikataba ni swala tofauti na halina wasiwasi wowote.